لله القائل: كل نفس ذائقة الموت، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammad المبعوث رحمة للعالمين القائل: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم وبعد. Ndugu zangu Waislamu, misiba mikubwa imefuatana ya kuondokewa na watu muhimu. Sheikh Umar ameingia katika mlolongo huo wa watu muhimu wanaotuondokea. Umuhimu wa mwanazuoni kama huu ni mkubwa sana. Huyu ni mwanazuoni katika wanawazuoni ambao nyumri zao wamezitumia katika kazi hii ya kuitumikia dini, ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuieneza ilmu. Sasa ikiwa hawa waondoka, lakini tukiangalia kasi ya kupatikana warithi wao, hofu kubwa sana inatanda katika jamii zetu. Wasomaji wanaosoma dini hakuna, na wanaosoma wasoma kidogo. Katika hawa wanaosoma kidogo, wanaofahamu pia ni kidogo. Kwa sababu gani wanaofahamu ni kidogo? Kwa sababu wengi wanaosoma ni wale ambao wameshindwa kwenda kusoma secular, ima wameshindwa kwa sababu ya uwezo wa kimali au pia kwa sababu ya uwezo wa kifahamu. Mtu mwenye fahamu ndogo kafeli kule shule na kufanya hakuna, wewe pelekeni madrasa. Mtu ambaye ni mkorofi sana akifika shule huko aibia wenzake, huyu pelekeni madrasa. Lakini wale bright sawasawa wanaosoma madrasa ni wachache. Kwa hiyo kwanza wanaosoma dini ni wachache. Katika hao wachache wanaosoma sana ni wachache, na katika wanaosoma sana pia wenye ufahamu mkubwa pia ni wachache, na katika hao wenye ufahamu mkubwa wachache ambao ndio watatoka ni wanawazuoni wazuri, pia wanaofanya hii kazi kwa lillahi pia ni wachache. Ndio hawa wanaondoka sasa. Sijui vizazi vyetu vitakuwaje. Sisi tunashukuru kwamba tumewawahi watu wa namna hii, wametulea, tumepata chochote kutoka kwao. Lakini sasa je, baada yao jamii hii ya Kiislamu itakuwaje? Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yakbidhu al-ilma, haikamati ilmu, kwa maana haiondoi ilmu, intizaa yantazi'uhu minan nas, kwa kuvua kuondosha, anapokuondosha kwa watu, kwamba itakuwa anavua kama vile inavyovuliwa nguo. Walakin yakbidhu biqabdhi lulamai, lakini yakbidhu lilma, anaiondosha ilmu biqabdhi lulamai, kwa kuwakamata wanawazuoni, kwa kuwaua wanawazuoni. Ndio hawa sasa wanaokufa, hali ya kuwa wanaosoma hakuna, hali ya kuwa sisi hakuna anayefikiria jamii yetu hii kwamba itakuwaje baadaye kiilmu ya dini, kiasi kwamba tuandae watoto wetu sasa waje kuwa wasomi wa dini. Hakuna anayewaza hivyo, ila sisi sote, kila mtu anachokifikiria ni mwanawe atasoma sekula kiasi gani, mwanawe atakuwa nani. Na kwa namna tulivyojengwa sasa ni kwamba Mtoto wako ili umwandalie maisha mazuri, ili umpe urithi bora, umpe ilmu ya sekula. Sijui tunakwenda wapi, na tunatakiwa tujitafakarini sana ndugu Waislamu. Hili jambo ni kubwa sana, na kila tunavyotoneshwa kwa kuondoka hawa watu hawa, basi tunazidi kuyakumbuka hayo na majonzi yanazidi kuwa makubwa, lakini hakuna namna, lazima waondoke. Mwisho wake ni nini ikiwa umri umekwenda mbali? Kila watakavyoishi. Shekhe Omar huyu ni mtu mzima, kwa umri wake tayari ni mtu mzima. Mtu akishavuka 60 huyo ni mtu mzima tayari. Hapo kinachotarajiwa ni nini? Ni kufa. Kila umri atakavyoupewa ukarefuka kwa kurefuka, lakini mwisho wa siku atakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni yenye kuonja kufa. Ndio huku sasa kunakotokea. Kwa ndugu zangu Waislamu, tujitafakarini sana kwamba tunakoelekea ni wapi. Je, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yametimia kwamba sasa ilmu hakuna tena, ilmu ndio enda zake, ndio watu waondoka hivyo? Na ikiwa yametimia, je, turadhi sasa kwamba kwa sababu yametimia tukae tu iwe hakuna tena ilmu ya dini humu? Na je, hatutaulizwa? Maana afadhali tufanye harakati, tufanye juhudi, tufanye mipango, wapatikane watu ambao watakuja kuwa ulamaa washike hiki kijiti. Lakini kama itakuwa sisi raghaba yetu yote ni dunia, basi kitakachotokea tutakwenda kukijua kwa Mola wetu, tutakwenda kuulizwa na sijui tutakwenda kujibu kitu gani. Kikubwa tu ni vijana tulabil ilmi, tufuateni nyayo za hawa wazee. Mzee huyu toka mimi nilipomjua miaka hiyo nikiwa mdogo pale Shamsia, nimemjua yuko katika hizi harakati, na tumemsikia hapa Sheikh Hassan akieleza historia yake ya usomeshaji wake, namna gani alikuwa akisomesha, namna gani alikuwa akisoma, juhudi zake zilikuwa vipi, na uwezo wake wa kifahamu ulikuwa namna gani. Lakini sasa kingine kikubwa zaidi ambacho tunatakiwa tujifunze kutoka kwa mzee huyu ni namna alivyokuwa mnyenyekevu. Mimi nasema kwamba nimemuona nikiwa mdogo nasoma pale Shamsia, yeye ni mwalimu vile alivyo, lakini leo ukikutana naye katika hadhara au mahali popote, kama usipoiangalia vizuri akili yako, anaweza sheitani akakuchezea ukateleza vibaya sana kwa unyenyekevu atakaokuonyesha mzee huyu. Ni mnyenyekevu mno, weza dhani yeye ni katika wale wanafunzi wadogo bila akikuona wewe. Aweza thubutu kunyanyuka mahali alipokaa yeye ukae wewe, kiasi ambacho yeye ni ule unyenyekevu wake. Sasa tulabi la ilmu, tujifunzeni kwa hawa wazee. Kikubwa kila mtu aijue nafasi yake. Usije ukaona wewe ni kijana, watu wazima wa kuonyesha unyenyekevu, ukaona wastahili kunyenyekewa. Hapana, isipokuwa ni katika mitihani anayokupa Mwenyezi Mungu kupitia waja wake walio wema, kwa sababu kila mtu anatakiwa awe mnyenyekevu. Mtu kuwa mnyenyekevu ndio ishara hasa ya dini, ishara ya kuwa wewe una dini sawasawa ni uwe mnyenyekevu. Sasa anayenyenyekewa sasa atakiwa yeye ndo awe na akili, ajue kwamba hivi nifanyiwavyo si haki yangu. Haiwezekani wewe mtoto mdogo unyenyekewe na mtu mzima, hilo jambo hakuna. Na lau kama ingekuwa ni katika mambo ya kidunia tungesema huyo mtu wa kuhusudu, lakini kwenye dini hakuna kuhusudiana. Shekhe hawezi kumhusudi mtu. Anachokifanya ni yeye mwenyewe na nafsi yake ameivunjavunja kiasi cha kuiona ndogo kuliko kila muonaye. Hao ndo mashehe wa kweli. So basi wewe ukishasoma vizuri kidogo tu, ukijua vitabu mbili vitatu vya nahau, sarfa, sijui balagha, tayari wewe ni mkubwa kweli kweli. Hata ukawaona mashehe watu wazima pia ni wenzako. Hakuna hicho kitu jamani. Ukifanya hivyo ujue ushamalizika wewe, umekwisha kabisa. Kwa shekhe huyu ni katika mashehe wa Mungu, Yani watu wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa namna alivyokuwa akiishi na namna alivyokuwa akiwachukulia wadogo zake kina sisi, namna alivyokuwa akiwabeba watoto zake sisi. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika mwenye kufuata nyendo zao.
Amin.
Mwenyezi Mungu atufikishe walikofika wao.
Amin.
Mwenyezi Mungu kama tunavyowafahamu, tunavyomjua shekhe huyu, basi iwe ndio hivi hivi, kwa sababu Mtume swalla sallam amesema kwamba sisi ni mashahidi katika hii ardhi. Kwa kile tunachokidhania kwamba yeye ni mtu wa heri, ni mtu wa peponi, basi Mwenyezi Mungu aziswadikishe dhana zetu, iwe ni hivyo hivyo, na tunaamini ndivyo.
Amin. Amin. Amin.
Na sisi tuliobaki, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima.
Amin.
Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.